Hello mdau, karibu tena tukiwa katika sehemu ya 6 tunaendelea na msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Kama na kumbukumbu nzuri basi tulishia pale ambapo wakuu wa polisi kutoka Iringa na Ruvuma waliweza kuanza kushtukia mchezo mara baada ya kuhisi kwamba kuna mtu kati yao anawazunguka na kutoa taarifa kwa watu wabaya. Hii ni baada ya Muhindi Kanjubai kukuta akiwa ameuawa, ikiwa ni mara tu baada ya kujulikana ya kuwa yeye ndo mmiliki wale magari waliokuwa wanatumia kina Ngigo kule polini. Wa kwanza kuhisiwa alikuwa ni Kanali Kisona, lakini baadaye ikaonekana haiwezekani huyu jamaa akawa kwenye mambo ya kijinga namna hiyo. Na mara mwisho waliulizana RPC Kingarame, na mara mwisho walikumbuka kuhusu RCO Ruvuma, na ndipo walipoulizana, jamani, hivi Kingarame yupo wapi? Tulishia hapo, majibu yalikuwa ni nini? Basi njoo nami katika sehemu ya 6 Bikira ya Bibi Harusi, nitakujuza kilichoendelea. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON. Tembelea Play Store, download SMX app ili uweze kuipata simulizi kwa haraka kabisa, kwa sababu tayari mpaka kama unaipata simulizi kupitia YouTube muda huu, basi tayari ipo ndani ya SMX app yote kabisa. Heshima kwa Edgar Mbogo ambaye ni mtunzi, Director ON ndo msimuliaji na Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji wa simulizi bomba kweli kweli. Tunaendelea hapa. Ilionyesha kuwa hakuna aliyekuwa anajua sehemu aliko Kingarame. Lakini nakumbuka tulimwacha kule porini na alisema atakuja baadaye. Alisema RCO Iringa baada ya kukumbuka. Ni kweli tulimwacha kule porini, ila anaonyesha kuwa ana uchungu sana na askari wanaouawa. Alisema RPC Iringa, na wote wakakubaliana kwa hilo, hasa wakilinganisha na utendaji wake wa hali ya juu katika operesheni hii, pasipo kujua mwenzao alikuwa amejiegesha kitandani akijawa na mawazo mengi sana kichwani. Lazima kesho nihakikishe na wamaliza washenzi. Kisha namaliza Kisona na wakina Mapombeka na wao pia ndio kikwazo kikubwa sana kwenye hii kesi, aliwaza Kingarame akiwa kitandani. Sijui bosi amefikia wapi juu ya kumzima mdomo Kanjibai, aliendelea kuwaza Kingarame ambaye aliwaacha porini wakina Kibabu na Lusinde. Kwanza kesho inabidi nikapate jibu la Isaya na Boso, alafu nikachukue kundi changu niingie polini kivyangu nihakikishe wale watoto wanakufa kesho hiyo hiyo, na wakina Kisona wakijipendekeza na wamaliza. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Kingarame kabla hajapitiwa na usingizi na kuamka wa kwanza mapema sana saa 11 za alfajiri siku iliyofuata, akijiandaa kumpitia dereva wake Okororo ambaye leo alichukua tena chumba nambari 17. Kisha saa 12 kasorobo ndio safari ikaanza, akiwapitia askari wengine watano ambao jana usiku aliwaacha kwenye mabweni ya askari kwenye kambi ya polisi wilaya ya Njombe. Kisha safari ikaanza kuelekea Makambako kwa ajili ya mambo mawili. Moja ni kupiga simu kwa Boso ili kujua maendeleo ya kazi aliyoitoa jana usiku, na mbili ni kumfuata Isaya ambaye mpaka mida hii hakujua kama alishatekeleza kazi aliyokuwa amempatia au la. Akiacha huku nyuma wenzie ndo wanaamka na kuanza kujiandaa na safari ya kwenda polini kuendelea na operation Kifo Mkononi, pasipo kujua kwa mwenzao ameshatangulia, lakini kapitiliza Makambako. Saa 12 na robo ndo muda ambao makamanda wakuu wa polisi walikuwa wanatoka hotelini kuelekea porini, wakiwa katika msafara wa magari 6 na askari wao waliowapitia pale kwenye kambi ya polisi ya Njombe, ambapo nusu saa iliyopita alikuwa amepita Kingarame na kuchukua askari kama wao walivyofanya. Kisha safari ikaanza kuelekea porini, huku wakiwaacha wakina Kisona wakijiandaa kutoka, na huku askari wao mmoja akiwahesabia wale makamanda. Lengo ilikuwa ni kuto kutangulia kule porini, maana wangetangulia wao wangehusishwa na kifo cha Isaya mara moja, na wao hawakutaka litoke hilo. Hivyo baada ya kuona wale makamanda wameshaondoka, robo saa baadaye na wao wakaondoka. Safari Makambako kuchukua chakula na mafuta, kisha tukamwone mabusu wetu alafu tuingie porini tuhakikishe Edgar na Monalisa tunawapata kabla polisi hawajawapata, alisema Kisona, huku baba Edgar akiendesha gari kwa spidi kali sana kuelekea Makambako. Robo saa baadaye, yani saa 12:30, msafara wa makamanda wa polisi ndio ulikuwa unakata kona pale njia panda. Mara wakaliona moja ya gari ambayo huwa yanaenda kuchukua viazi na matunda kule porini kwa wakulima likiwa limesimama mita chache kutoka barabara kuu. Walipotaka kulipita lile gari, mara wakamwona mtu mmoja anasimamisha huku mwingine akitokea pembeni kuwasaidia kusimamisha, nao wakasimama wakijua ya kuwa wale ni wafanyabiashara wanaoenda kufuata mazao shambani. Kumbe ni polisi? Itakuwa fadhali, alisema mmoja wa wale wasimamishaji baada ya kuona na kuyatambua yale magari kuwa ni ya polisi. Kuna nini? Aliuliza OCFFU wa Ruvuma aliyekuwa kwenye gari la mbele kabisa, huku anashuka kutoka kwenye gari hilo sambamba na makamanda wenzake na askari waliokuwa nyuma ya magari yao wakiwa na silaha zao mkononi mwao. Mzee, kuna jambo hapa limetokea na ni muhimu mkiona kabla hamjaendelea na safari yenu, alisema yule wa kwanza kuwasimamisha, na ndiye alionekana kuwa ni mtu mzima kidogo. Na hapo ndipo makamanda walipogundua kuwa watu hawa wenye hili gari la mzigo walikuwa sita, ni baada ya kuona wengine wanne wakiwa wamezunguka kitu fulani pembeni kidogo ya barabara. Makamanda wote wakasogea mara pale, huku wale watu wakiwapisha ili na wao waone kilichokuwa kinawashangaza. Na makamanda wa polisi mikoa waliona mwili wa kijana aliyevalia suti nyeusi akiwa amelala chini huku macho yamemtumbuka, ikionyesha kuwa alikutana na kiminyo cha nguvu kabla ya kifo chake. Mungu wangu, huyu si Isa huyu? Ilikuwa ni sauti ya mshangao wa OCFFU aliyetumbulia macho mwili wa kijana Isaya. Unamfahamu huyu kijana? Aliuliza RPC Lenga huku akiutazama ule mwili wa Isaya. Huyu ni PC Isaya na ni askari wetu na tupo naye kwenye hii operation, alifafanua RPC Ruvuma ambaye mshangao wake ulikuwa mkubwa kuliko hata mshangao wa OCFFU, mshangao ulioambukiza makamanda wengine kutoka Iringa. Imekuwaje imekutwa hapa na tena kwenye nguo za kiraia? Aliuliza RPC Linga kwa mshangao, lakini hakupata jibu kutoka kwa wenzake. Na hapo RPC Linga akawatazama wale raia wema waliogundua mwili wa Isaya. Eti nyie, imekuwaje mpaka mkamkuta huyu mtu hapa? Ilikuwa ni swali lililoambatana sauti iliyojaa hasira na mshangao kutoka kwa RPC Ringa. Hapo wale wafanyabiashara walielezea jinsi walivyofika mara hapo na kuona mwili wa kijana Isaya wakati wanaelekea kwa wakulima kuchukua mazao ili wapeleke mjini kwa ajili ya kusafirisha kwenda Dar es Salaam. Hapa tulikuwa tunatafuta namna ya kupeleka taarifa kwa polisi mjini ili waje kuona, na bahati nzuri ndio tukaona nyinyi mnapita hapa, alieleza mmoja kati ya wale wafanyabiashara. Wakati huo huo, Kingarame alikuwa ameshamaliza mambo yake aliyokusudia kuyafanya Makambako, ikiwa ni kupiga simu Songea kwa kijana Boso ambaye pia ni askari wa jeshi la polisi, ambaye alimweleza kuwa tayari alishamzimisha Kanjibai na hajaacha ushahidi wowote ule, ila shughuli ilikuwa ni kumpata Isaya, maana walizunguka kila kona mpaka nyumbani kwa Mapombeka, lakini hakuandalia kuwepo kwa mtu yoyote ndani ya nyumba ile. Hivyo akaelekea Tazara, yani karibu na kambi ya jeshi la ulinzi. Sikia Elisha, hebu baki hapa Makambako na hakikisha unamuona Isaya. Pengine atakuwa amelala ndani ya hospitali, alisema King, na kumwacha Elisha aliyekuwa amevalia zile nguo ambazo jana walizitumia kujifanyia vibaka pindi walipokuwa wanamshambulia mke wa Mapombeka. Kisha wao wakaondoka zao wakipanga kurudi saa 4. Hawakutumia muda mrefu sana kufika njia panda na kwenda porini na kuwakuta wenzao wanapakiza mwili wa kijana Isaya kwenye gari la OCCID wa Iringa tayari kuupeleka Njombe. Kuna nini kimetokea hapa? Aliuliza SSP Manase Kingarame aliyeshuka haraka kutoka kwenye gari lake, na hapo RPC Ruvuma akamsimulia Kingarame tukio lile kwa sauti ya huzuni. Kingarame alishituka sana kwa taarifa ile. Mungu wangu, nani amefanya kitu kama hiki? Aliuliza Kingarame kwa sauti ya mshtuko mkubwa kweli kweli. Hatujui, na mbaya zaidi imeonekana kwamba alikuwa katika mavazi ya kiraia. Alikuwa ni RCO Iringa, na hapo Kingarame ndio akagundua jambo ambalo litamuingiza matatizoni. Wakati huo wakina Kisona walikuwa wanapita kuelekea Makambako, waliingia mara pale baada ya kuona kuna magari mengi ya polisi. Poleni na majukumu jamani, alisema Kisona baada ya kushuka kwenye gari na kuwasogelea makamanda wa polisi. Ah, bwana Kisona, yani mambo yanazidi kuwa na utata ise. Yani mmiliki wale magari ya jana ameuawa huko Songea kabla hajatiwa mbaroni. Na kama haitoshi tumemkuta huyu askari wetu hapa ameuawa, alisema RPC Ruvuma kwa sauti ya huzuni kama mwanzo, akielezea baadhi ya maswali aliyojiuliza kama vile alifikaje pale na imekuwaje amevaa mavazi ya kiraia. Lazima kuna mtu anahusika na hiki kifo, na ndiye huyo huyo anayehusika na wizi wa NMC na ndiye mkuu wa majambazi waliopo huko porini, aliongea Kingarame kwa sauti ya jazba. Nadhani maneno ya Kingarame yana ukweli ndani yake na kumgundua mtu huyo ni rahisi sana, alisema Kisona kwa sauti tulivu na ya utani fulani hivi. Makamanda wote wakamtazama Kisona huku macho yake yakikutana na macho ya Kingarame ambaye alikuwa ametoa macho kama vile amekabwa. Kivipi Kisona, hebu tueleze, alisema RPC Ringa kwa sauti iliyojaa msisitizo. Swala la kujua huyu askari mara ya mwisho kuonekana jana alikuwa na wakina nani, alisema Kisona huku anatabasamu, na hapo makamanda ni kama walikumbuka kitu, Wote wakamtazama SSP Kingarame. Pamoto hapo. Twende bwana, huu mchezo lazima uishie pazuri tu. Kumbuka kwamba tupo katika sehemu ya 6, Bikira ya Bibi Harusi. Ngoja tuende, ngoja kwanza tulia. Naendelea kusimulia, sijamaliza. Ni Kingarame ambaye alisituka sana akijua tayari Kisona kashamsukumia zigo la uchafu. Tulimwacha kule porini jana usiku, alijibu Kingarame haraka sana baada ya kuona wenzake ni walishagundua kuwa yeye ndiye aliyeondoka na Isaya. Ah, kumbe kwani uliondoka huko porini jana usiku? Aliuliza RPC Iringa ambaye mawazo yake ni kwamba Kingarame alilala huku kambini na ndio maana walimtazama SSP huyo wakijua kuwa ndiye aliyebakia na askari kule porini na sio kwamba walimuona Kingarame akitoka na yule askari. Ah, nilikuja kulala mjini lakini nilichelewa sana, alijibu Kingarame huku akimkata jicho Kisona ambaye alihisi kuwa ndiye aliyehusika na kifo cha Isaya. Kwa hiyo askari atakuwa alitoroka na kuwafuata wanawake huku? Aliuliza RPC Linga huku akimtazama Kingarame, lakini wakati huo baadhi ya askari waliokuja na Kingarame walikuwa wameshajua kilichomkuta mwenzao. Kwa jinsi makamanda walivyochukulia kifo cha Isaya kiwepesi ilimsikitisha sana Kisona ambaye hakuwa na la kufanya, maana angeongea ukweli angesababisha mambo makubwa mawili. La kwanza ilikuwa ni yeye kuingizwa hatiani wakati ushahidi bado haujakamilika, na pili kufanya polisi hawa wafiche ushahidi kumwokoa mwenzao ili kutunza heshima ya jeshi la polisi. Kwa hiyo katika mawazo yetu huyu kijana atakuwa alikuwa anarudi au alikuwa anakwenda na ameona watu gani? Aliuliza Kisona huku akiwatazama wale makamanda mmoja baada ya mwingine ambao nao walitazamana wakitegemea mmoja wao angeweza kutoa jibu, lakini hakukuwa na jibu. Jibu ni kwamba tilia mashaka kila unachokiona sehemu ambayo sio mara pake, alisema Kisona, kisha akawatazama wenzake kuwapa ishara waondoke, na wakina baba Edgar na wale askari wa jeshi la ulinzi wakaingia kwenye gari lao na kuondoka wakielekea Makambako, wakiwacha makamanda wale wakuu wa mikoa wakiwasindikiza kwa macho, kila mmoja akiwaza la kwake. Jamani, aliyosema Kisona na maana kubwa sana, na endapo utapuuzia tutajikuta kwamba tumeingia pabaya zaidi, alisema RCO Iringa kwa msisitizo, akiungwa mkono na wenzake, kasoro SSP Kingarame peke yake aliyekuwa ametazama chini huku mikono yake ikiwa kiunoni. Ni kama wenzake wangemtazama usoni wangeshuhudia kijasho fulani chembamba licha ya baridi kali iliyokuwepo asubuhi ile. Hapa inabidi tufanye jambo moja, vinginevyo tutaonekana watu wazembe sana, alisema RCO Iringa akionyesha kuwa kuna wazo alikuwa analifikiria. Ni kweli RCO, lakini tutafanyaje? Kama jana tumepoteza risasi nyingi kwelikweli, lakini mwisho wa siku tumekuja kusaidiwa na watu wengine kabisa. Au unataka kusema kwamba tuombe jeshi la ulinzi tusaidie? Aliuliza RPC Luvuma akionyesha kutotaka kusikia jambo kama hilo. Hapana afande, wazo langu ni kwamba waletwe wale mbwa wa kufuatilia nyayo, alisema RCO Iringa, na hapo makamanda wote wakatabasamu. Safari hata Kingarame alitabasamu pia. Wazo zuri sana RCO, nadhani hili jambo lifanyike mara moja, alisema RPC Iringa. Dakika chache baadaye RPC Linga akaamrisha kuwa gari la OCCID wa Iringa liondoke na mwili wa Isaya lielekee Njombe kwenye hospitali ya Kibena na kwenda kuhifadhi. Pia alipewa maagizo kupiga simu makao makuu ya polisi mkoa wa Iringa aagize mbwa waletwe haraka sana. Pia RPC akaamrisha watu wengine wote waondoke kuelekea kule porini kwenye kambi yao ya muda ili wakajipange vyema ili waanze kuwasaka majambazi wakizania kuwa wapo wengi sana ili wamuokoe Monalisa na kuwatia mbaroni majambazi yao. Ndani ya hospitali ya kanda ya jeshi la ulinzi, mida hii ndipo mida ambapo mke wa Mapombeka alishtuka kutoka usingizini na kutazama kwenye kitanda cha mume wake. Hakika aliona mabadiliko makubwa sana iliyomtia moyo kwa maendeleo ya afya ya mume wake ambaye alionekana wazi akihema kawaida, tofauti na mwanzo ambapo ilikuwa ni mpaka watumie BP mashine kupima mapigo ya moyo wake ndio wangejua kwamba yupo hai. Mke wa Mapombeka akatoka mbio kwenda kumweleza dokta, lakini hakufika mbali, alikutana na dokta aliyekuwa naye jana kule wodini. Dokta, dokta, mume wangu anapumua vizuri, alisema Carolina kwa shauku kubwa sana baada ya kukutana na dokta wa zamu ambaye alicheka kidogo. Shemeji bwana, mbona nishaona toka saa 9 za usiku? Ulikuwa umepitiwa na usingizi na inaonyesha muda sio mrefu ndio umetoka kufumbua macho wewe, Alisema yule dokta ambaye sasa alikuwa anaelekea udini akifuatiwa na mke wa Koplo Mapombeka. Baada ya kuwakagua kwa mara nyingine wagonjwa, dokta akamgeukia mke wa Mapombeka. Shemeji, mgonjwa anaendelea vizuri. Sasa unaweza kwenda nyumbani kuoga na kupata chai. Ila kuwa makini kama ulivyoambiwa na yule Kanali Kisona, alisisitiza dokta, kisha akamruhusu shemeji yake huyu aondoke, kwamba arudi kuanzia mida ya saa 4 hivi. Na bila kuchelewa, huku akiwa na matumaini ya kumwona mume wake akiwa katika hali yake njema ya kiafya, mke wa Mapombeka akaondoka pale hospitali ndani ya kambi ya jeshi na kuelekea usawa wa geti kuu la kutokea pale kambini, na dakika 10 baadaye alikuwa kwenye kituo cha daladala akisubiri magari yaendayo mjini. Huko kichwani mwake akiwaza mawili matatu juu ya matukio ya jana yaliyomtokea mpaka kukutana na mtu aliyekusudia kumwangamiza mume wake na mwenzake. Hakujua kuwa mita chache pembeni yake nyuma ya kibanda kimoja chakavu kulikuwa na mtu anayemfuatilia akiwa amejibanza. Kabla hata gari halijapita, mara mke wa Mapombeka aliona gari la jeshi linakuja kutokea mjini, na lilipofika usawa wake likapunguza mwendo, ni kama litaka kusimama, lakini kitu cha kushangaza dereva wa gari lile akaongeza mwendo na kuelekea kambini. Okay. Basi mida hii huku kambini kwenye kambi ya muda ya jeshi la polisi linaloshughulikia operation ya kifo mkononi lililokuwa pembeni ya mashamba ya wakulima wa viazi, ma assistant commissioner walikuwepo pale wakishirikiana na masajenti na makopro walishaamka mapema na kuendelea kuzunguka ndani ya vichaka vya jirani endapo wangeona chochote cha kuwasaidia juu ya mtu aliyemfunga askari wao na kumnyang'anya nguo kisha kuingia ndani ya kambi lao na kuiba baadhi ya vitu na magazine za risasi. Jamani, njoni hapa muone, alipaza sauti askari mmoja aliyesimama pembeni ya kichaka kilichokuwa kimefungana kidogo, na hapo karibia kundi lote la polisi waliokuwepo eneo lile walikimbilia kule alikoita mwenzao. Kati ya askari hao walikuwepo Sergeant Idi Kababu na Corporal Rusinde ambao walikuja mahala hapa mbio mbio wakizani kuwa kuna kitu muhimu kimeonekana na sio kingine labda kinachohusiana na ile tape ya video. Lakini walishangaa baada ya kukuta wenzao wakiwa wamezunguka mesti na chupa ya chai mahala pale. Ina maana washenzi hawa walikuja kuchukua chakula? Aliuliza ASP Ogwambo kwa mshangao wa hasira kweli kweli. Tena walikuwa na chai kwenye thermos wakati sisi tumekunywa chai kwenye vikombe vya bati, alalamika polisi mmoja kati ya wale waliokusanyika mahala pale. Ile jamani, hebu subirini kwanza. Hawa waliiba hivi vyakula au walipewa? Hii thermos wameitoa wapi? Aliuliza ASP Msengi, na hapo wakatazamana wakionyesha kwamba swali lile limewaingia. Kabla hawajapata majibu, mara wakasikia mingurumo ya magari yakiingia kambini kutokea mjini. Mmoja achukue vyombo na twende kwa wakubwa tukatoe ripoti, alishauri Ogwambo, kisha wakafanya hivyo. Msafara huu wa magari ndo uliomshtua Mona Lisa aliyekuwa amelala kwenye kifua cha Edgar aliyeegemea mti huku ameyatoa macho yaliyokuwa mekundu kwa kukosa usingizi kwa siku kadhaa. Magari hayo, alisema Mona Lisa huku akiinuka haraka kutoka kwa Edgar, ni kama alikuwa na mangamngamu ya usingizi, lakini Mona Lisa akaona kimya, ni kama anajishtukia, maana hakuna aliyemjibu. Mona Lisa akainua uso wake kumtazama Edgar. Mona Lisa alikutana na tabasamu jepesi la kivivu kutoka kwenye midomo ya Edgar aliyekuwa anamtazama usoni, na yeye akatabasamu. Kwani na leo hujalala? Aliuliza Mona Lisa huku akimtazama Edgar. Siwezi kulala wakati kifo kipo mikononi mwetu, alisema Edgar huku akijiinua na kusimama, ni kama vile macho ya Mona Lisa yalikuwa kimbelembele yakatazama usawa wa lisan ya Edgar. Naam, alichokiona ni utata mtupu. Sehemu hiyo ya mbele ya Edgar ilikuwa imetuna vibaya sana, ikionyesha dudu ya kijana huyu ilikuwa imesimama vibaya mno. Mona Lisa alimwona Edgar akitembea hatua chache na kumgeuzia mgongo, kisha akamwona na kufungua zipu haraka haraka, kisha ikafuata chorrrr, yani mkojo kama wote. Alishindwa kukojoa mapema kwa ajili yangu, aliwaza Mona Lisa huku moyo wake ukishikwa na simanzi, akimuonea huruma Edgar ambaye alimwaga mkojo wa maana uliotumia kama sekunde 60 hivi kumwagika. Wakati huo Mona Lisa naye alihisi kuhitaji kitu. Edgar alipomaliza akajiweka sawa na kurudi pale alipokuwa Mona Lisa. Tuondoke haraka maana hatupo mbali na kambi yao, alisema Edgar aliyekuwa na kila kitu chake, yani SMG na begi lake dogo la mgongoni, kama Mona Lisa ambaye alikuwa bado amekaa chini anamtazama Edgar kama vile hakusikia alichokisema Edgar.
Mona, inuka twende, au unatamani kusikia milio ya risasi? Aliuliza Edgar kwa mshangao, lakini ni kama Mona Lisa hakuyajali maneno ya Edgar. Mimi nataka, alisema binti huyu kwa sauti fulani hivi iliyojawa na aibu, huku anainuka na kusimama nyuma ya Edgar. Ha? Hivi wewe unajifanya umesahau kasha wa polisi au? Aliuliza Edgar huku anageuka nyuma na kumtazama Mona Lisa ambaye alimuona kama analeta utani, lakini ghafla Edgar alishtuka na kutumbua macho. Ho, kumbe ulikuwa unataka hivyo? Alisema Edgar akimwona Mona Lisa akiwa anakishika kisikio cha suruali yake ya jinsi na kukifungua. Nini anataka Mona Lisa? Bado tupo katika sehemu ya 6, nitaendelea kusimulia wala usiwe na wasiwasi. Tunaendelea. Kumbuka ni Bikira ya Bibi Harusi, na kama bado huja download SMix app unachelewa sana, kwa sababu wenzako mara huko walishaisikiliza mpaka mwisho kabisa simulizi hii Bikira ya Bibi Harusi. Unangoja nini? Ingia Play Store, download SMix app, endelea kuburudika na simulizi na nyingine nyingi kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Geuka bwana, nikojoe mwenzio, naona aibu. Mona Lisa huku anageuka nyuma na kuyaficha mambo yake. Edgar naye hakuwa mbishi, akageuka na kutazama mbele. Unaona aibu ya nini? Aliuliza Edgar, na Mona Lisa kujibu kitu zaidi ikasikika mwa. Ina maana Mona Lisa alikuwa anamwaga mkojo, na baada ya sekunde kadhaa Mona Lisa alikuwa ameshamaliza kujisaidia na kujiweka tayari, kisha safari ikaanza wakisogelea barabara ambayo ilikuwa mita chache kutoka walipokuwa wamepumzika usiku kucha. Kwa hiyo leo ndo tunaenda mjini? Aliuliza Mona Lisa huku akiwa anavizia kuvuka barabara. Kama tutaweza tutaenda mjini na kupata usafiri wa kwenda Songea, alisema Edgar huku anatazama pande zote za barabara, akaona kuwa ni salama. Wakavuka na kuhamia upande wa pili, kisha wakazama kichakani na kutokomea ndani ya kichaka. Kisha wakaanza kutembea wakifuata uelekeo wa barabara, lakini wakiwa ndani ya kichaka mita kama 100 hivi kutoka barabarani. Upande wa kina Kisona mchongo ulikuwa hivi. Wakina Kisona alipokuwa ameingia Makambako na kukaribia kuingia kambini, mara akamwona kijana mmoja amejibanza pembeni ya kibanda fulani chakavu. Wakadharau, lakini mbele kidogo akamwona mwanamke mmoja akiwa amesimama anasubiri usafiri. Yule pale ni mke wa polisi mmoja kati ya wale waliolazwa hospitali, alisema Kisona. Na hapo mzee Mbogo aliyejua kuwa kuna ulazima wa kumsalimia mwanamke yule akapunguza mwendo ili asimame wamsalimie. Usimame, twenzetu, alisema Kisona haraka haraka, na mzee Mbogo akakanyaga mafuta na kuelekea kwenye lango kuu la kuingilia kambini na kusimama ili wajitambulishe na kuingia kambini. Ina maana nyie mjaona kinachoendelea pale? Aliuliza Kisona, na hapo akina Katembo hawakuwa na jibu. Kabla hawajitambulisha, Kisona akashuka kutoka kwenye gari na wale polisi wa pale langoni wakampigia saruti. Kisona alijibu kwa kupiga saruti huku anazunguka nyuma ya gari akiwaeleza wenzio wasishuke kutoka kwenye gari. Kisona alitembea kama hatua 15 na kutazama kule alikotokea. Kisona akasimama pembeni ya barabara ageukia kichaka na kuanza kujifanya kama anakojoa, huku macho yake ameelekeza kule alikosimama mke wa Mapombeka. Na kweli akamwona mwanamke yule mjamzito akiwa amesimama pale barabarani akiendelea kusubiria usafiri, na mara ikapita gari moja, ila mwanamke huyu alishindwa kupanda kwenye gari hili kwa sababu ilikuwa limejaa sana. Ikawa hivyo kwa gari lililofuata ambalo ni kama yaliongozana na lile la mwanzo. Hapo Kisona akamwona yule mwanamke anaanza kutembea taratibu kuelekea upande wa mjini, lakini ile alipovuka tu akamwona yule kijana aliyekuwa amejibanza kwenye kile kibanda cha kavu anachomoka na kuanza kumfuatilia kwa nyuma yule mke wa Mapombeka. Kisona akarudi kwenye gari haraka sana. Katembo, acha silaha, natoka kwa uangalifu mkubwa sana. Mfuatilie dada mjamzito na ukae ukifahamu ya kwamba kuna kijana anamfuatilia na ndiye ambaye anatakiwa umfuatilie. Kama kutakuwa na dharura basi tumia hii, alisema Kisona huku anampatia bastora. Sisi tukitoka hapa tutakufuata. Umakini wa hali ya juu sana unahitajika, alisisitiza Kisona, na Katembo akalazimika kutumia mavazi ya kijeshi baada ya kukosa mavazi ya kiraia. Akaondoka mara moja kuelekea kule alikoelekezwa. Aliwacha akina Kisona wakiingia kambini kufanya utaratibu wa kuwaona wagonjwa ambao waliwakuta wanazidi kupata angalau. Pia wakaelekea store na kuchukua mafuta na chakula chao cha mchana, kisha wakajipanga kuelekea mjini kumfuata Katembo. Tukirudi kule porini, ina maana huyu mshenzi aliingia kwenye hii kambi na kuiba magazini za risasi? Aliuliza Kingarame kwa mshtuko mkubwa sana, ni kama alikuwa anaweka kwamba aliyekuja pale ni mtu mmoja. Unasema alikuja? Hapa tunapambana na jambazi au majambazi? Aliuliza RPC Ruvuma kwa mshangao, na hapo Kingarame akajua kosa alilofanya, maana yeye alikuwa anajua fika kuwa jambazi anayetafutwa hapa ni Edgar peke yake.
Hakuna jambazi mwingine yeyote anayetafutwa, labda ni Mona Lisa ambaye naye anatakiwa auawe kwa kuficha siri. Ni Kiswahili tu, inamaanisha wao, alisema Kingarame ukijaribu kujichekesha kama mjinga mbele ya makamanda wenzake waliokuwa wanajadili tukio la jana usiku la kuingiliwa na majambazi. Haya jamani, tusipoteze muda. Wakati tunasubiri mbwa kutoka Iringa, nadhani huu ni wakati wa kuondoa vikundi kuelekea polini kabla washenzi hawajafika mbali, alisema RPC Iringa, na hapo ikafuatiwa ugawaji wa vikundi vitakavyoelekea polini kuwasaka wakina Edgar. Lakini leo haikuwa kama jana. Leo walipanga vikundi viwili, kimoja kiliongozwa na ASP Ogwambo kikisaidiwa na Sergeant Idi Kababu, wakati kundi la pili liliongozwa na ASP Msengi akisaidiwa na Corporal Sinde. Kila kundi lilikuwa na askari 20, ongeza hao viongozi wawili kwa kila kundi. Saa 1:30 ndo muda ambao vikundi hivi viliondoka kuelekea polini, wote wakianza na sehemu ambayo walikuta vyombo vya chakula, na hapo waliteuliwa askari wawili wenye uwezo wa kufuatilia alama za miguu kutoka kwenye kundi la Ogwambo, ambao hili lilianza kufuatilia nyayo hizo zilizovuka barabara ile ya vumbi na kuanza kuelekea magharibi, yani pembeni mita 100 kutoka barabarani. Nyi wawili, hebu nendeni kambini mkatoe taarifa ya kuwa watu hao wanaelekea barabara kuu, alisema Ogwambo. Na hapo askari mmoja mwenye mbio akakimbilia kambini kwenda kutoa taarifa, lengo ikiwa ni kuwawahi majambazi hao wasije wakatoroka. Wakati huo kundi la ASP Msengi lilikuwa linaelekea kusini zaidi ndani ya msitu. Naam, taarifa ya kuwepo kwa msako wa majambazi ndani ya msitu wa Njombe na Makambako zishamsambaa sana. Vyombo vya habari viliandika na kutangaza sana habari hizi. Jina lililokuwa linatajwa sana ni Edgar Mbogo. Walimu na wanafunzi wenzao walishtushwa sana na taarifa ile na kuona ni mapicha picha, na kilichoshangaza zaidi ni taarifa ya kutekwa kwa Mona Lisa na jambazi huyo. Na sasa yalikuwa ni maongezi mijini, watu wakitengeneza makundi ya mijadala, wengine wakidai inawezekana kuwa kweli Edgar ni jambazi, lakini wengine walisema kuna mchezo mchafu unachezwa juu ya kijana huyo. Ndani ya mji wa Makambako, Katembo alikuwa bado anamfuatilia kijana mmoja aliyevalia nguo za kiuniuni aliyekuwa anamfuata Mkama Pombeka. Alimwona kijana huyu akiendelea kumfuatilia dada huyu mjamzito aliyekuwa anatembea kwa mguu akikatiza mitaa na vichochoro vya mtaa huu wa Kiswahili, mpaka yule dada mjamzito alipoishia kwenye nyumba moja kubwa kiasi na kufungua mlango kisha akaingia ndani. Katembo alimuona yule kijana akienda kujibanza kwenye ubavu wa ile nyumba akionekana kutafuta njia ya kuingia mle ndani. Wakati huo Katembo aliyekuwa amejibanza kwenye uchochoro wa nyumba moja hivi umbali wa kama mita 50 hivi toka kwenye nyumba alipoingia Mkama Pombeka, ghafla akashtukia kumuona Kisona akija kutokea nyuma yake. Nadhani umepata habari kamili, alisema Kisona, na hapo Katembo akamsimulia Kisona kinachoendelea huku akimuonyesha yule jamaa aliyekuwa amejibanza upenuni mwa nyumba ya Mapombeka, na sasa alichomoka haraka sana na kuingia ndani ya nyumba ile, akafungua mlango kwa tahadhari kubwa na kwamba hakutaka mtu yoyote asikie kuwa alikuwa anafungua mlango. Huko porini kwenye kambi ya polisi, baada ya kupata taarifa kuwa majambazi wanaelekea upande wa barabara kuu, SSP Kingarame akachukua jukumu la kwenda kupambana na makamanda wenzake. Hawakumzuia, wakamruhusu aondoke pamoja na askari 10 kwenye magari mawili. Hawakujua kama lengo la kamanda huyu ni kuwahi tepu na kufuta ushahidi kwa kuangamiza wakina Edgar, maana kuwepo kwao hai ni sawa na kujipalia makaa na yeye kuishia jela. Tunakutakia kazi njema, ila tunaomba utupatie taarifa kwa kile kinachoendelea, alisisitiza RPC kutoka mkoa wa Iringa. Dakika chache baadaye Kingarame na msafara wake ukaondoka kuelekea upande wa barabara kuu, huku askari wakiwa na bunduki zao wakionekana kuning'inia nyuma ya magari hayo yaliyotembea kwa mwendo wa ajabu kweli kweli. Ngoja kwanza, kuna kitu hapo unatakiwa kujua. Kingarame alichagua watu wake tu, yani askari ambao huwa anashirikiana nao kwenye issue zake za kihalifu. Basi tukafanya ushirawadu tukirudi Njombe mjini saa 2 asubuhi ndani ya Serena Hotel. Mambo yalikuwa mchanganyiko. Baba na Mama Monalisa walikuwa chumbani mwao kwenye ghorofa ya 3, walishafumbua macho japo walibakia kitandani. Sijui mwanangu atapatikana lini, aliuliza Mama Monalisa kwa sauti ya kinyonge sana. Mke wangu, wale maafande wanasema kwamba leo atampata, alisema Mama Monalisa, na wakati huo wakasikia mlango unagongwa.
Akaamka Bamona na kwenda kufungua mlango akiwa amejifunga taulo. Macho yake yalikutana uso kwa uso na dada mhudumu akiwa na trailer akifungua kinywa. Ni yule aliyemuona akiingia chumbani kwa Erasto jana asubuhi. Ba Mona Lisa akapokea na yule mhudumu akaondoka zake, huku mzee Anderson akimsindikiza kwa macho makali ya hasira na chuki kweli kweli, kiasi cha mke wake kumshangaa. "We mwanaume, mbona umeacha kumchukia sana hivyo dada wa watu?" aliuliza mke wa Anderson mara tu baada ya mhudumu kuondoka na mzee huyu akafunga mlango. "Kuna kitu ukijui, endapo ungekuwa unakijua sijui ungefanya nini," alisema mzee Anderson huku akiweka mezani tray la kifungua kinywa. "Kitu gani tena Bamona? Unajua sikuelewielewi. Naona tu siku hizi umebadilika sana yani," alisema Mona Lisa huku akinyanyua kutoka kitanda na kuelekea bafuni akiwa kama alivyozaliwa na kumfanya mume wake taulo limdondoke. "We ngoja tu, si tupo hapa, utajionea mwenyewe kinachoendelea," alisema Bamona huku akimfuata mke wake bafuni kisha akamkumbatia kwa nyuma, dudu yake ikiwa inagusa makalio ya mke wake ambaye ni kama alisisimka kidogo na kujichekesha kivivu. "Ngoja kwanza nikojoe bwana," alisema Amona huku anajipapatua taratibu kwenye mikono ya mume wake, kisha akachuchumaa kwenye sinki la choo na kuanza kushusha mkojo. Huko bafuni hatukujua kilichotokea, lakini usaa baadaye alikuwa anashuka ngazi kuelekea kutafuta supu. Ni baada ya kushindwa kunywa chai wawili hawa walitembea taratibu mpaka kwenye ukumbi wa chakula. Walishangaa kumkuta dereva akiwa amekaa mara pale, nao wakajiunga naye. "Vipi, na wewe umeamka mapema?" aliuliza mzee Anderson baada ya kukaa. "Bosi, yani kama jana yani. Kwa kweli chumbani hamkaliki kabisa yani," alisema dereva akishindwa kufafanua mbele ya Mama Monalisa ambaye hakuwa anajua lolote. "Na leo tena?" alicheka Anderson akiambatanisha na kicheko. "Sio leo tena, yani tokea usiku," alisema tena dereva. "Hapa hakuna kitu, ngoja tuwasaidie vipofu na wenyewe waone," alisema Mona Lisa wakati wanasubiri supu zao walizoagiza muda mfupi uliopita. "Hebu ngoja kwanza nikapiga simu nyumbani kuulizia kama Mona amepiga simu kule," alisema Mona Lisa ambaye aliona kama mazungumzo ya mafumbo kati ya mumeo na dereva wake hayakumuhusu. "Lakini si tumeshawapa namba za hapa, kama kule kuna lolote watajulisha," alikumbusha baba Mona Lisa. Tukirudi upande wa watu wetu wa nguvu, Edgar na Mona Lisa bila kujua kwamba wanafuatiliwa, walitembea kwa muda wa lisari moja, wakitembea kilomita 3, na mara kwa mbali wakaliona gari kubwa la mizigo likiwa limesimama barabarani, na hapo wakajua ni nafasi yao ya kupata usafiri wa kwenda mjini. "Twende tuwahi tukapate lifti," alisema Edgar huku akibadili uelekeo na kuelekea upande wa barabara kulifuata lile gari ambalo sasa walianza kuona kuna watu kadhaa wakiwa wamezunguka lile gari, na mmoja wao akifungua tairi moja ikionyesha kuwa walikuwa na badili tairi lililokuwa limetoboka. "Hebu nisubiri hapa nikaongea nao kwanza," alisema Edgar akimweleza Mona Lisa kuwa atulie kichakani, ye akaongea na wale wenye gari, huku akiacha SMG pale kichakani kwa Mona Lisa, halafu akaelekea kule lilipokuwa limesimama lile gari. Lakini kabla hata hajafikia lile gari, ghafla zikasikia ngurumo za magari yakija kwa fujo kutokea nyuma yao. Ile anageuka, tayari magari ya polisi tayari haya hapa nyuma yake, yani mita kama 100 tu hivi. Tena yana askari nyuma yake wenye bunduki ambazo kwa gari la mbele tayari ilikuwa ameshaelekezewa bunduki zile. Huku watu waliokuwepo pale kwenye gari wakiyatazama magari yao ya polisi yaliyokuwa yanakuja kwa kasi ya ajabu. Haraka sana Edgar alijipapasa kiunoni na kukamata bastola yake, lakini kwa mahesabu ya haraka haraka akajua kuwa asingeweza kufanya lolote. Mwanangu, hatua ya kwanza kumkwepa adui ni kutafuta maficho. Edgar alikumbuka maneno ya baba yake wakati anamfundisha kuwinda. Hapo kitendo bila kuchelewa, Edgar akajirusha kichakani mithili ya golikipa wa timu ya mpira wa miguu, na wakati huo ikafuatiwa milipuko mfululizo ya risasi za SMG kutoka kwenye mitutu ya submachine gun za polisi na kudondokea kwenye mtaro pembeni ya barabara uliokuwa umefunikwa na nyasi nyingi sana, huku anasikilizia kelele za wale jamaa waliokuwepo kwenye ile gari, ikionyesha baadhi yao wametandikwa risasi, huku milipuko ya risasi ikiendelea kulindima. Akiwa pale pale kichakani, Edgar akachoma bastola yake na kuelekezea barabarani kule ambako magari ya polisi yalikuwepo, lakini alishachelewa, maana risasi zilianza kuja upande wake. Akabonyea chini na kuchukua overhead cover na kusikia risasi zikichimba karibu yake na nyingine zikipita juu yake. Chu chu. Edgar akakumbuka Mona Lisa kule alikokuwepo, akiwaza kama risasi zilikuwa zinamfikia. Akatazama upande alipokuwepo Mona Lisa, japo hakumuona, lakini aliweza kuona karibu na pale risasi zilikuwa zinagonga na kutibua vumbi.
Edgar akaona kizuba itakula kwake, hivyo akatambaa chini kwa chini kufuata ule mtaro kuelekea upande wa mashariki, yani walikotokea, huku mashambulizi ya risasi yakiendelea kuchimba kila sehemu aliyokuwa anatoka. Huku mashambulizi ya risasi yakiendelea kuchimba ile sehemu aliyotoka. Baada ya kuhakikisha kwamba ameshaiacha hako fire ya wale mapolisi, akainuka na kuweka vizuri bastola yake akimlenga mmoja wa polisi waliokuwa wanashambulia, kisha akamenya trigger na kuruhusu hama kugonga fire pin iliyosogeza kwa nguvu na kubonyeza pina iliyokuwepo kwenye kitako cha risasi iliyosababisha mkandamizo wa baruti kwenye ganda la risasi, na mkandamizo ule ukasababisha joto kali ndani ya ganda la risasi hilo na kulipua baruti na kufanya kichwa cha risasi kichomoke kwa spidi kali kuelekea kwenye kichwa cha askari aliyekuwa amelengwa, ikiingia taratibu na upande wa uso ikivuruga ubongo na kutokea upande wa pili ikiambatana na ubongo uliokuwa ambatana na chembechembe za damu, ikitawanyika na kuwarukia askari wengine waliokuwa pembeni ya yule askari ambao walishtuka na kumtazama mwenzao kwa macho ya mshangao akimshuhudia akiangukia mle kwenye gari ile, kufumba na kufumbua wawili wengine washakuwa kama mwenzao, na hapo ikatokea mtafaruku kuanza kuruka kutoka kwenye gari pasipo utaratibu, huku wenzao wa gari la pili wakiacha kushambulia na kuwatazama wenzao waliokuwepo kwenye gari la Kingarame jinsi walivyokuwa wanahangaika. Edgar akatumia nafasi hiyo kuchomoka pale alipokuwepo, kukimbilia pale alipokuwepo Mona Lisa. Alimkuta amejikunyata chini akiogopa risasi ambazo zilikuwa zinatua mita chache pembeni yake. Hapo Edgar akachukua SMG yake kwa mkono wa kulia na kulala mbele ya Mona Lisa, akaelekeza mtutu kule kwa polisi, yani barabarani, na kutazama wale polisi, akaona wanahangaika kuweka vizuri wale marehemu. Edgar akainuka na kumshika Mona Lisa na kumnyanyua na kuanza kuondoka wakielekea walikotoka, pasipo kujua kuwa kuna askari wengine walikuwa wanakuja mita chache kutoka kule ilikotokea ile milipuko. Huku Makambako napo pasipo kujua kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia kutokea maeneo ya Tazara, Mkama Pombeka aliingia chumbani kwake na kubadili nguo kwa ajili ya kwenda kuoga, akiwa na furaha kumwona mume wake anapata unafuu kutoka nje ya chumba chake kuingia sebuleni kwake, ile anaingia bafuni, lakini ghafla akamwona mtu anafungua mlango wake wa kuingilia ndani na kuzama ndani. Hapo Mkama Pombeka alimtambua mara moja ile mtu kuwa ndio kati ya wale watu waliokuwa wamemvamia siku ile, akasaidiwa na Isaya ambaye aligundua kuwa alikuwa ni mmoja kati ya vijana hawa. Kabla sijatumbua hilo tumbo lako, niambie huyo mshenzi aliyekusaidia yupo wapi? Alisema yule kibaka wa jana, huku akimsogelea kwa kasi Mkama Pombeka na kumkamata na kumsukumia ukutani, akimkaba shingo yake, na hapo Mkama Pombeka akahisi pumzi na kata. Nasema niambie yule kijana aliyekusaidia jana yuko wapi? Aliuliza tena yule jamaa huku akimkandamiza ukutani kiasi cha mama huyu kuona tumbo lake likipatwa na uchungu wa ajabu, huku akishindwa hata kutamka neno moja. Lakini ghafla wote wawili wakasikia. Sasa atakujibu wakati umemkaba. Elisha akashtuka na kumwachia Mkama Pombeka ambaye alipata ahueni ya kupitisha hewa kwenye koo lake, huku Elisha akigeuka na kutazama aliyemuuliza swali, lakini alichokutana nacho ni zaidi ya balaa. Tuache hao, turudi kwa kina Edgar. Huku nako Edgar na Mona Lisa walikuwa wanakimbia kuelekea upande waliotokea, yani mashariki, lakini baada ya mita chache wakatamaki kuona kundi la ugwambo likiwa mbele yao mita kama 200 likija kwao kwa spidi ya juu tu. Wadau, hii ni story ya mwaka 1997. Nitajitahidi tu nikuletee kama ilivyokuwa. Hapo Mona Lisa akahisi huu kuwa ndio mwisho wao, maana kule walikotoka hakukuwa na usalama hata kidogo, na mbele yao ndio hivyo tena. Waliweza kuwaona askari polisi wakija mbio mbio, huku wakianza kuzinua risasi zao na kuelekeza kwao, na Edgar akamsomba Mona Lisa na kujirushia naye pembeni kidogo, huku ikifuatiwa na mlipuko wa risasi. Hakika haikuwa moja pekee. Mlio huo ilikuwa ni kama fungulia mbwa, ikifuatiwa na milipuko mfululizo wa risasi ambazo zilimfanya Edgar ashindwe kuinua kichwa chake, yani kutafuta target, ili kujibu mashambulizi ambayo ilikoma baada ya sekunde mbili, na wale polisi ambao hawakuachilia nafasi katika kushambulia wote walisikika wakibadili mikebe ya risasi zao zilizokuwa zimeishiwa na risasi baada ya kuzimina kwa fujo. Edgar akaona hii ndo ilikuwa nafasi pekee kwake ya kushambulia. Hapo Edgar akainuka na simu yake na kuelekeza kule kwa polisi ambao ni kama maadui wake, kisha akaibana vizuri kwenye bega lake na kulaza shavu lake kwenye kitako cha bunduki yake na kuanisha kilengeo cha nyuma na mbele kwenye kichwa cha polisi mmoja na kuachia risasi. Anashambulia, laleni chini!
Zilisikika sauti za watu kadhaa zikitoa tahadhari ile baada ya kuona mwenzao mmoja ameanguka chini baada ya kusikia mlio wa risasi, lakini haikuwa hivyo, maana wale askari polisi walianza kutawanyika kutafuta maficho, wakashtuka askari mwingine akidondoka huku mlio wa risasi ukifuatiwa. Sijui inakuwaje, yani kichwa cha risasi kinatembea haraka kuliko sauti ya mlipuko wake. Noma na nusu. Yani mpaka wanachukua cover na kujificha tayari ilishasikika milio minne na watu wanne walishadondoka na wakiwa wametobolewa sehemu muhimu sana za miili yao kama vile vichwani, kifuani na shingoni. Mona, tambaa kuelekea huko chini, alisema Edgar huku akimwonyesha Mona Lisa upande wa kusini, huku yeye Edgar akiwa ameshika silaha yake akitazama upande wa mashariki walipokuwepo wale polisi wamechukua maficho. Naogopa, naogopa, alisema Mona Lisa kwa sauti ya uoga kweli kweli. Usiogope Mona, siwezi kuacha ufe, mimi nakupa cover, alisema Edgar. Na hapo Mona Lisa ni kama alipata kaujasiri fulani hivi, akaanza kutambaa kwa magoti na mikono kuelekea upande alikoonyeshwa na Edgar ambaye alikuwa ametazama upande wa adui zake, huku silaha yake ikiwa tayari kwa mashambulizi. Ni kama aliwaza kinachotokea, maana wakati ule ule akasikia shambulia. Hapo polisi wakainuka ghafla kutoka mafichoni na silaha zao, lakini ilikuwa ni zaidi ya haraka. Edgar akaachia risasi mbili zilizoshuka na polisi wawili, wengine wote wakajificha tena. Hapo Edgar akatulia kwa sekunde kadhaa, akaendelea kutazama polisi atakayeinua kichwa kutoka mafichoni ili acheze naye. Wakati huo alikuwa anamhesabia Mona Lisa ambapo alikuwa amefika mbali kidogo. Edgar akaachia risasi kama mbili hivi kwa hatua, yani akiziachanisha kwa sekunde kadhaa, kisha akaanza kutambaa kuondoka mara pale, akiwacha polisi bado wamechukua maficho ya uoga. Tukirudi upande wa King, yani King Karame mwenyewe, baada ya kuona polisi wake watatu wameshauawa na askari wake wamejikusanya wakijaribu kuwasaidia askari wale, lakini hawakuwa na uwezo zaidi ya kuweka vizuri marehemu, maana tayari walishauawa. Na wakati huo ndipo waliposikia mapigano yakitokea walikokimbilia wakina Edgar, ikionyesha kuwa ni karibu kabisa na pale walipokuwepo. Twende kuwasaidia wenzetu, alisema Kingarame huku akionyesha ishara ya watu wake kuelekea kule yalikotokea mapigano. Samahani afande, kuna kitu alichokitazama. Ilikuwa ni sauti ya Okororo, na wote wakaacha kuondoka na kutazama upande ilikotokea sauti ya Okororo. Wakamwona anakuja kutoka kwenye gari la kwanza alilopanda Kingarame, huku anaonyesha kwenye lile lori, yani gari kubwa lilokuwa linabadilishwa tairi. Wote wakatazama wakaona vijana kama wanne hivi wakiwa wamejibanza pembeni ya gari hili la mizigo, huku wenzao kadhaa wakiwa wamelala chini wamekufa na wengine wanatapatapa kwa majeruhi waliyopata baada ya kutandikwa na risasi zilizonunuliwa kwa kodi zao kutoka kwenye bunduki zilizokuwa zimenunuliwa kwa kodi zao pia. Da, umeongea jambo la muhimu sana, maana tukiwaacha hawa itatuletea madhara makubwa sana baadaye, alisema Kingarame huku akisisitiza kuwa jambo hili lifanyike haraka sana kabla wenzao hawajasogea, maana wakati huo hawakuwa wanasikia mapigano kule porini. SSP Kingarame na askari wake waliwasogelea wale jamaa kwenye lile gari ambao walikuwa wanatetemeka kwa uoga, maana walishaona kila dalili ya kuwa hawa polisi hawakuwa wema kwao, kutokana na kuwa walishaona na kugundua kuwa risasi zilizowaua na kuwajeruhi wenzao zimetoka kwenye bunduki za polisi hao hao ambao sasa walikuwa wanasogelea. Mmoja akachomoka mbio akijaribu kukimbilia kichakani, lakini haikuwa bahati yake, maana alichakazwa na risasi za mgongoni kama zote ambazo zilimwangusha chini, huku wenzake wakianza kuomba kwamba wasiuawe. Huyu Edgar ni kijana hatari sana. Ameua raia wengi sana na mbaya zaidi amelipua gari lao kwa risasi zilizogonga kwenye tanki la mafuta na likalipuka, alisema Kingarame kwa sauti fulani vya utani, huku askari wake wakicheka kwa kejeli, huku wakiwatazama wale raia ambao hawakuwa wanajua maana maneno ya Kingarame, ambaye baada ya kuongea hayo akageuka na kuelekea kwenye gari, huku akiacha askari wake wananyoosha mitutu kwa wale raia. Jamani, tunaomba mtu. Sijui kama walipata bahati ya kusali sala zao za mwisho, nina wasiwasi sana. Tuache hao. Ogwambo na Sergeant Kibabu wakiwa na askari wao waliojificha kwenye maficho ya uoga. Maana bwana, yani pasipo kuona kabisa mbele na kujua adui yao yupo wapi. Mara walisikia milio ya risasi kama mitatu hivi ikitokea kule walikosikia mwanzo, na ndiyo chanzo cha wao kukimbilia huku na kukutana na kina Edgar. Kisha kikapita kimya kidogo, halafu wakasikia milio mingine ya risasi, na safari hii ikawa ni mfululizo ikifuatiwa na mlipuko mkubwa kama bomu, huku wakiona moto mkubwa sana mbele yao. Twendeni tukawasaidia wenzetu, wanashambuliwa. Ilikuwa ni sauti ya Ogwambo, na hapo kwa tahadhari kubwa sana askari na viongozi wao wakainuka taratibu wakihofia kutandikwa risasi za vichwa, lakini ikawa kimya. Hapo kwa tahadhari kubwa wakaelekea kule kwenye ule mlipuko. Labda ngoja kwanza nikukumbushe tulipoishia kule Makambako, nyumbani kwa Mapombeka. Kijana Elisha, askari aliyejifanya ni muuni fulani hivi kwa mavazi yake, baada ya kutumwa na bosi wake SSP Mangarame, baada ya kutumwa na bosi wake SSP Kingarame kumfuatilia mke wa Mapombeka ili kujua mwenzao Isaya yupo wapi, alifanikiwa kuingia nyumbani kwa mwanamke huyo mjamzito na kumkaba kumlazimisha amtajie Isaya yupo wapi, na ndipo aliposikia sauti kutoka nyuma yake. Sasa atakujibuje wakati umemkaba? Elisha alishtuka akimwacha mke wa Mapombeka ambaye alipata ahueni na kupitisha hewa kwenye koo lake, huku Elisha anageuka na kumtazama aliyemuuliza swali hilo, lakini alichokutana nacho ni zaidi ya baraa. Ilikuwa ni ngumi nzito iliyotua katikati ya macho na pua na kumrudisha nyuma kiasi cha kutaka kumgonga mke wa Mapombeka. Na hapo hakupewa nafasi hiyo, maana ingeleta madhara kwa mjamzito. Elisha akashtuka akipigwa teke la kichwa lilomrusha mita kadhaa akitupwa kwenye meza ya mbao ambayo ilipata bahati ilitengenezwa na fundi ambaye ni mwaminifu, kama sio alimwogopa Mapombeka kwamba ni polisi, maana licha ya Elisha kutua na kibamiza kiuno chake kwenye kingo za meza ile, lakini haikuvunjika, huku akihisi michilizi ya joto la uvuguvugu ikitoka puani mwake. Na hapo ndipo Elisha alipopata nafasi nzuri ya kumtazama mshambuliaji wake. Alimuona ni mtu ambaye anamfahamu vyema, ni kijana mdogo aliyevalia mavazi ya kijeshi huku minyota ikining'inia mabegani mwake, ambaye wameshakutana naye mara kadhaa hata kule polini alimuona jana. Kisha akamtazama yule mwanamke, akamwona akiwa amesimama pembeni anamtazama kwa macho ya uoga. Elisha hakutaka kusikilizia maumivu wala kujali damu iliyokuwa inatoka puani mwake na kusambaa mpaka mdomoni. Alijiinua haraka sana kujiweka katika mkao wa kupambana kwa mikono mitupu, wa Japani wanaita karate. Lakini Joseph Kisona akamtazama Elisha kwa nukta chache kisha akatabasamu. Ni vyema ukawa mpole ujipunguzia kipigo. Kabla Kisona hajamaliza kuongea, Elisha akajifyatua na kurusha ngumi moja nzito ambayo kama ingemfikia Kisona usoni kama ilivyokusudiwa, nadhani Dr. Elizabeth asingemtambua mwanaume huyu. Kisona alinesa pembeni na kudaka mkono wa Elisha huku akimtandika ngumi ya mbavuni, kisha akamwongezea shavu na kumbwaga chini, kisha akamkandamiza kwa goti maeneo ya kifuani. Mtaje aliyekutuma na kwa nini mnafanya hivi? Alisema Kisona kwa sauti ya ghadhabu, lakini kitu cha kushangaza, Elisha alijaribu kucheka huku damu zikiendelea kumchuruzika puani mwake, kicheko kilichomkera sana Kisona, maana kiliashiria dharau. Hapo hapo Kisona akashusha ngumi moja nzito pale pale ilipotoa ya kwanza, yani katikati ya pua na macho. Mama, unaniua! Alitoa yowe la nguvu kijana Elisha Kisona akamziba mdomo uliokuwa umetapakaa damu kwa kiganja chake cha mkono. Alifanya hivyo kwa sekunde kadhaa kisha akamwachia. Nadhani sasa unaweza kuweka utani pembeni na ukaniambia nani amekutuma na kwa nini anafanya hivi. Nilikwambia simulizi hii nilisimuliwa kwa mara ya kwanza nami ikanisisimua sana. Kwa hiyo msimuliaji wa mkasa huu wa mwaka 1997 anasema kuwa sauti na sura ya Kisona wakati huo ilikuwa imebadilika kwa hasira na kuwa ya kutisha. Kwa kweli siwezi kueleza chochote, alisema Elisha kwa sauti kavu iliyotawaliwa na maumivu makali kweli kweli. Nadhani siku zako zimefikia mwisho na siwezi kulazimisha uishi, alisema Kisona kwa sauti kavu na ya hasira. Na hapo mke wa Mapombeka alishuhudia kitu ambacho kilimsaidia sana katika uzazi wake wa mtoto wa kwanza wa kiume. Zilishuka ngumi mfululizo usoni mwa Elisha. Ndani ya sekunde 5 mke wa Mapombeka aliona uso wa kijana huyu ambaye jana alimtandika kofi kwa jinsi damu zilivyokuwa zimetapakaa usoni, huku nyingine zikimwagika chini na nyingine zikiingia mdomoni na kupenya kwenye koo kila alipojaribu kupiga yowe na kumpalia vibaya sana kiasi cha kushindwa kupumua. Na hapo akamwona analushalusha miguu kama ng'ombe aliyechinjwa, na mpaka Kisona anamwachia Elisha tayari kijana huyu alikuwa ameshatulia akionyesha kuwa ameshakata roho. Mke wa Mapombeka alishtuka sana. Mama, tumbo langu! Ghafla ikasikika sauti ya mke wa Mapombeka na Kisona aligeuka na kumtazama mwanamke huyu, akamwona ameshikilia tumbo lake kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia ameshikilia kiuno kwa nyuma. Shemeji, nisaidie, tumbo linauma, alisema mwanamke huyu ambaye uso wake ulionyesha kuwa alikuwa katika maumivu makali sana. Pole shemeji, usiwe na wasiwasi, tunawahi hospitalini sasa hivi, alisema Kisona kwa kimbilia mlangoni. Kumbe Katembo alikuwa pale anaangalia usalama wa Kisona wakati alipokuwa ndani. Zunguka upande wa pili wa mbele gari haraka sana, tumwaishe huyu mke wa askari hospitali, alisema Kisona, na Katembo akatimua mbio kwenda kuwaita wakina Mzee Mbogo waliokuwa wanasubiri mtaa wa pili.
Tukirudi kule porini, kilomita 4 upande wa kusini, kilomita 6 kusini mashariki kutoka kwenye eneo la mashambulizi na mlipuko mkubwa sana, kikundi cha Msengi alichosaidiwa kukiongoza na Koplo Lusinde kilisikia vyema kabisa mapambano hayo. Jamani, tuende kuwasaidia wenzetu, nadhani wameshaona majambazi, alisema Msengi, na hapo bila kuchelewa wakabadili uelekeo na kuelekea kaskazini magharibi wakifuata moshi mnene ulioonekana kwa mbali. Ogwambo na kundi lake la polisi waliwahi pale barabarani ambapo ilisikika mlipuko na wakakuta kina Kingarame wamesimama mita kama 50 hivi kutoka kwenye gari lililokuwa linawaka moto wakiutazama ule moto mkubwa. Nini kimetokea afande? Aliuliza Ogwambo kwa sauti ya mshangao, huku Sergeant Kibabu akiwa anasikilizia jibu kutoka kwa bosi wake ni SSP Kingarame au King kama wao wanavyopenda kumuita. Huyu kijana ni hatari sana, ameteketeza gari la wala ya wema wenyewe akiwa ndani ya gari, alisema Kingarame kwa sauti ya huzuni kubwa sana. Na mbaya zaidi tumeshindwa kuwasaidia maana mlipuko ulikuwa ni mkubwa sana, aliongeza Kingarame kwa sauti ile ile ya huzuni. Hakika huzuni ile iliwashika wengi wakiwepo askari waliokuja nao Ogwambo na Ogwambo mwenyewe kasoro Sergeant Idi Kababu ambaye alitazama pembeni na kutabasamu kwa kebehi, maana alijua fika kuwa mchezo sio wa Edgar ila ni wa bosi wake. Lakini huyu mchezo amefikaje huku na wakati alikimbia huku baadaye kumshambulia? Hilo swali la mashaka lilikuwa ndo ukweli mwenyewe. Kwa mtu yoyote atakayesikia jinsi tukio hili lilivyokuwa, lazima angejiuliza imewezekanaje Edgar kurudi tena alikokimbia mwanzo na kufanya shambulizi kama lile tena mbele ya polisi waliokuwepo eneo lile. Kwa hiyo nani anadanganya? Aliuliza Kingarame kwa sauti iliyojaa hasira na kumfanya Ogwambo atulie kimya. Hapo ukafanyika utaratibu wa kukusanya marehemu wa kule porini na hao waliokuwepo barabarani, yani wale polisi, maana raia waliteketea ndani ya gari. Kisha wakapakiza kwenye gari na kupeleka Njombe mjini, huko Ogwambo akiingia polini kuendelea na msako, kisha Kingarame akaelekea barabara kuu kule lilikoelekea gari lililobeba marehemu. Tuache utata huo ndani ya poli hilo, turudi upande wa Serena Hoteli kwenye sehemu ya kupatia chakula ambayo jioni hutumika kwa vinywaji. Baba na Mona Lisa wakiwa na dereva wao walikuwa wanaendelea kupata supu huku wanaongea mawili matatu. Mke wangu, hili wazo la Erasto kumvisha pete Mona Lisa mara tu akifanikiwa kumuona, mimi nadhani sio vyema, alisema baba Mona Lisa kwa sauti ya utulivu. Lakini baba Mona, kama tu anapenda, kwani sio avalishane pete? Aliuliza mama Mona Lisa akionyesha kuwa hakutaka kuchelewesha jambo hili. Unawaka kuwa Mona ameridhia kuwa mchumba wa Erasto? Maana kwa kiasi kikubwa ni kama ulikuwa unamlazimisha, alisema Mona Lisa huku akiendelea kufakamia supu yake ya kuku iliyokuwa imejaa kwenye bakuli. Lakini kuna faida kubwa Mona Lisa akiolewa na Erasto, alisema Mona Lisa ambaye kama mume wake aliendelea kushindilia supu ya kuku iliyokuwa imejazwa na limao na pilipili ndani yake. Faida gani unayoona itapatikana? Aliuliza baba Mona Lisa kwa sauti ya mshangao huku akiacha kunywa supu yake na kumkazia macho mke wake, na wakati huo dereva alikuwa anawasikilizia pasipo kuchangia neno zaidi ya kuendelea kufakamia supu. Kwanza tutakuwa tumeshadumisha urafiki wetu, na pili tutakuwa tuna wasiwasi kuhusu mtoto wetu sababu atakuwa anaishi na mtu anayemfahamu. Tatu, hata mali zetu hazitawanyika, alisema Mona Lisa kwa kujiamini kabisa. Lakini baba Mona Lisa alicheka kidogo, kicheko ambacho kilimshangaza hata Mona Lisa ambaye alimtazama mume wake kwa mshangao kweli kweli. Kwa nini unacheka hivyo? Aliuliza mama Mona Lisa. Bado hujamjua Erasto, na siku utakayomjua nadhani unaweza kufanya jambo lolote la ajabu sana, alisema Mona Lisa kama vile anatania. Lione kwanza. Hivi umeanza lini kuwa na hiyo tabia kumchukia mkweo? Aliuliza mama Mona Lisa kwa sauti ya utani na kuendelea kupata supu. Tatizo nataka kuendekeza akili za mwanao Mona. Bora tumwache aolewe tu, mwisho asije kaja kutuletea aibu hapa, alisisitiza mama Mona. Hapo baba Mona Lisa akatulia kidogo kama vile anapanga jambo fulani, kisha akamtazama mke wake. Eti mama Mona, utachukua maamuzi gani kama utamkuta mkweo yupo na mwanamke mwingine? Hilo swali lilikuwa gumu kidogo kwa mama Mona Lisa, maana alitulia kidogo kisha akatabasamu akaachia mgudo. Sijui nitafanyaje, alisema Mona Lisa ambaye alikuwa ametulia kidogo pasipo kula supu yake, akawa kama bado anaendelea kutafakari. Baba Mona na dereva wake walikuwa wametulia wakitabasamia ndani kwa ndani. Kwanza, kwa nini umeniuliza hivyo? Aliuliza mama Mona huku anamtazama mume wake kwa macho yaliyoonyesha kwamba ana hasira ya chini chini. Tuache huko. Hebu twende upande mwingine. Wakati mjini anaendelea hayo, huku Mona Lisa akiwa ameshikwa mkono na Edgar, walikuwa wanaingia kwenye killing zone nyingine ya kina Mseng ambao walikuwa wanakuja kutokea juu kushuka chini wakimbilia kule kwenye moshi mzito, na wakina Mona Lisa walikuwa wanapandisha mwinuko huo huo.
Wale pale! Ilisikika sauti ya askari mmoja kutoka kule juu, na hapo Edgar na Mona Lisa wakainua macho yao na kuwaona askari wakija mbio mbio kama vile askari wa Jamhuri ya Vietnam ambao hawakuwa na smile, wakainua silaha zao na kuelekeza mbele, yani wanakotokea kina Edgar. Na hapo kitendo bila kuchelewa Edgar akawa ameushikilia. Na hapo kitendo bila kuchelewa Edgar akiwa ameshika mkono wa Mona Lisa akabadili uelekeo na kupinda kulia akifuata kolongo moja kubwa sana mita kama 50 mbele yao, huku wakisikia milipuko ya risasi mfululizo na kushuhudia risasi hizo zikigonga karibu yao. Inama, alisema Edgar kumwelekeza Mona Lisa ambaye bahati mbaya katika kukimbia. Alisema Edgar akimwelekeza Mona Lisa ambaye bahati mbaya katika kukimbia. Ngoja kwanza bwana. Hii ilikuwa ni sehemu ya ngapi? Ya 6. Basi sawa, hebu tuishie hapo. Alafu hawa walitoka vipi katika killing zone nyingine ambayo ndo hii hapa ambayo amekutana nayo? Narudia kuambia kama wewe huja download SMix app na kuinstall basi unakosa mambo mengi sana, kwa sababu simulizi hii mpaka sasa inapatikana yote ndani ya SMix app. Sasa kama huja download unategemea nini? Usiseme uko nje ya Tanzania. Watu wote ambao uko nje ya Tanzania wanalipia na kulipia na kulipia ndani ya SMix app. Cha kufanya wewe tucheki kupitia WhatsApp nambari alama ya kujumlisha 255677062 012. Tucheki WhatsApp alafu sisi tutakuelekeza namna ya kulipia uwe kokote kule ndani ya dunia hii ambayo Tanzania ipo, basi sisi tutaweza kufanya, itakusaidia kuweza kulipia ndani ya SMix app na ukapata simulizi yote kabisa sasa hivi ukaburudika kupitia SMix app. Tukutane katika sehemu ya 7 kujua kiliwakuta nini wakina Edgar mara hapa.